Asante sana Kevin Mtai. Mtazamaji, baada ya kusafiri kwa barabara hadi hapa kisiwa cha Lamu, mtazamaji, kilicho katika kaunti ya Lamu, leo kimeshuhudia siku ya kwanza ya tamasha za kitamaduni za siku tatu zinazofanyika kila mwaka. Tamasha hizi, mtazamaji, zinatajwa kwamba ni moja ya tamasha maarufu zaidi za utamaduni duniani na zinaenziwa na kutambuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia elimu, sayansi na utamaduni, ukipenda UNESCO. Martin Mwaura anatupa dondoo za fungua kazi ya tamasha hizi za mashindano, washindi na washinde kutoka papa hapa kaunti ya Lamu.
Asubuhi na mapema, wageni walikuwa tayari kwa hafla za leo ambazo zilijumuisha mbio mseto maarufu triathlon ambazo zilikuwa kivutio kikuu kwa siku hii funguzi. Baada ya washindani kupewa masharti, mashindano ya triathlon yakaanza. Mohamed Omar akibuka mshindi kwa kuukata utepe mbele ya mashababu wenzake takriban 20.
Nimefanya mashindano mara pili na nimeshinda zote mara mbili. Yaani nahisi furaha na ninapendelea yani endelee kuzidi kuwekwa design hiyo hiyo, najaribu kutengeza na pesa kidogo.
Matukio ya maji yakiwemo mabaharia wachanga, mashindano ya jahazi, nyimbo na densi zilizoitawala anga ya siku ya kwanza. Wageni wa ndani na nje wakichukua muda kufurahia maeneo ya vivutio vya utalii na kujifunza tamaduni za Waamu.
Yeah, absolutely. So it's our first time to the Lamu Cultural Festival. We just arrived, we just entered the gate actually, so we are very curious to explore and see about the different cultural things and yeah, very excited about it. I think, yeah, something everybody should visit, and because I feel it's very authentic.
This is my first time to Lamu in the Cultural Festival. I'm excited to check out the dances, to see the boat race, and we're going to follow the competition on a dhow later, and I think that'll be very exciting. Yeah, I think this is my first time I've heard. I feel like the annual festival is very exciting for Lamu culture and sharing. So thank you.
Wafanyabiashara wa eneo hili wakisema utalii na biashara vimekuwa vikiongezeka huku wageni wengi zaidi wakiendelea kumiminika kutoka pande zote za dunia.
Kija kudisplay bila shaka huwa tunapata pesa vizuri, wageni wananunua, na ni tofauti na wakati ikiwa kuna wageni. Huwa hii neema si yangu peke yangu, hata wenye boti, wenye gari, wenye mahoteli. Kwa hivyo ni shukrani kubwa kwa gavana wetu Bwana Issa Timamy.
Kama miaka yote culture ndo inaendelea, ndo utamaduni wetu na biashara, wageni wanakuja, tunafaidi hata kama kitu kidogo, japokuwa hali ya maisha imepanda, lakini tunafaidi.
Akiwakaribisha wote kwenye tamasha hizi, gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy alisema utawala wake umejitolea kukuza amani na kuishi pamoja kupitia kuimarisha sekta ya utamaduni wa Lamu.
Watu wa Lamu ni wakarimu na ni vizuri watu wageni wakija wapate ile experience. Lamu ni katika miji ya zamani ambayo imeorodhesha katika ile list ya UNESCO World Heritage, na kuna mambo mengi ya Lamu.
Alisema wanaangazia urithi tajiri wa tamaduni za raia wa Lamu kwa taifa zima na ulimwengu.
Unajua watu wa Lamu wameinteract na wageni kwa zaidi ya miaka 1000. Kwa hivyo iko kwenye damu yao kukaribisha wageni, na ninawahakikishia kuwa usalama tumedhibiti na watu wasiwe na wasiwasi.
Tumeanza Lamu Cultural Festival mwaka huu. Leo ni siku ya kwanza na imeenda vizuri. Wale hawajafika harakisheni, harakisheni kwa sababu culture ishaanza.
Wazazi wakiombwa kuzingatia usalama wa watoto wao wakati wa tamasha hizi tajika.
Lamu ndio future ya maritime in Kenya. Being our responsibility, we have so far trained 300 young people in Lamu and given them the certificates so that they work without fear.
Tamasha hili la mwaka likiwa la 21, waandalizi wanasema kuwa hili ndio tamasha kubwa zaidi wakilinganisha na zile za awali. Toka kaunti ya Lamu, langu ni Martin Mwaura.